Jasiri, kijana, kijana jasiri, jasiri, jasiri kijana.
Watoto. Mke wangu ni uko wapi? Kumepoa hivi, kumetulia, pachafu hapajafagiliwa. Kwa
Baraka mjukuu wangu.
Naam babu.
Jitihada zako zinaenda kuleta matunda, na hapo ndipo ulipoonyesha ujasiri uliokuwa nao. Wewe ni kijana mdogo sana, lakini umeonyesha ujasiri mkubwa wa kumpambania baba yako na kurudi katika hali yake kama zamani. Kwenye hilo mjukuu wangu, naomba nikupongeze sana.
Asante sana babu, lakini babangu bado hajakuwa sawa.
Ni kweli, lakini atakwenda kuwa sawa. Hapa kazi iliyobakia ni kazi moja tu, na tukiimarisha hiyo, basi mambo yote yanakwenda kuwa mzeni.
Kazi gani hiyo?
Wacha kurukutanta mantetele nireka muzinda muzinda angalira Juma.
Babu. Yule si mama yangu anaishi na babangu.
Baraka, hizo ni ishara. Yote anayofanyiwa baba yako yatakwenda kujidhihirisha. Hapa kilichobakia, unipeleke anapoishi baba yako ili twende tukaimalize hiyo kazi.
Sawa babu, nimekuelewa. Sikutarajia haya, nahisi kama ndoto. Nipo tayari kupeleka nyumbani.
Sawa, haupaswi kulia. Huo ndo ujasiri unaotakiwa. Sawa babu?
Sawa.
Asubuhi kumekucha, minaziwa za pilika, nende kutafuta ili mama ale. Huku shule inanitaka, elimu inaningojea, maisha yananibana, ona yananonea. Imani inanipa, ipo siku ntapata, mambo yatajipa. Kijana jasiri, jasiri.
We Baraka we, mimi simesha kufukuza hapa. Kimekuleta kitu gani? Hivi mtoto mpumbavu wewe eh? Unafukuzwa kila siku lakini usikii. Nikufanye nini wewe mtoto wewe? Unataka unitafutie kesi, si ndio? Unataka nikalale jela?
Mama, nilikuwa na shida na baba.
Mama, nilikuwa na shida na baba. Hivi wewe una baba hapa? Eh? Sina kuuliza. Na huyu ni nani? Huyu mtu mzima ovyo. Kwanza, kwa nini unaniletea watu ajabu ajabu nyumbani kwangu? Eh? Hivi wewe mtu mzima kisheti, usiokuwa na haya, usiojua vibaya. Angalia kwanza ulivyovaa, sijui umevaa maguo gani, mavibuyu, mashanga huko. Wewe mwanga, unataka nini nyumbani kwangu?
Acha. Mama, sisi hakuna baya lolote lililotuleta hapa kwako. Kikubwa tumekuja kupata baraka zako. Kwa hiyo kama unataka sisi tuondoke, haina shida. Mimi naomba unipatile tu mkono wako.
Eti baraka. Baraka hizo baraka gani unazozitaka wewe kutoka kwangu? Mimi nakufahamu wewe.
Najua hatufahamiani.
Kwa hiyo nikikupatia mkono wangu mtaondoka hapa?
Bila ya shaka aina yoyote ile. Mama, kwa nini unipe mkono wa kushoto wakati mkono wa kulia unao?
Kwa hiyo unachagua mkono wa mimi kukupa. Kwani usio mkono?
Huo ni mkono, lakini mkono wenye baraka ni mkono wako wa kulia.
Baraka, karibu baba ndani. Baraka, kwa nini unamwacha mgeni nje? Wewe una akili kweli wewe mtoto?
Bahati mbaya mama, nilipitiwa kidogo.
Baba nisamee, mtoto tu huyu. Karibu baba, pita ndani. Baraka.
Asante.
Karibuni, piteni ndani.
Jasiri, kijana,
Hodi. Wenyewe.
Jasiri, kijana jasiri.
Karibu mwanangu.
Asante. Shikamoo mama.
Baba, karibu. Karibu ndani.
Asante, tuongee tu hapa hapa. Nilikuwa nauliza wenye nyumba, sijui nimewakuta.
Mwenye nyumba ndo mimi.
Mwenye nyumba ndo wewe? Namuulizia dada ambaye alikuwa anakaa hapa na mume wake.
Kwani hajakupa taarifa kwamba wao wameachana?
Wameachana? Kwa hiyo walivyoachana ndo wameamua wauze nyumba?
Eh.
Aya, sawa mama, basi. Mimi naenda.
Karibu. Karibuni.
Huyu nani?
Mwanangu. Pole pole basi. Huyu ni mgeni. Hebu msikilize.
Nakuuliza tena. Huyu ni nani na hapa anafanya nini?
Mwanangu, taratibu basi. Hebu msikilize kwanza ana shida gani.
Mwe Baraka. Hapa kwangu nikufukuza. Nilikwambia usije tena. Mbona uko hapa?
Mume wangu, hebu mwache mtoto.
Siongee na wewe. Mbona upo hapa?
Wacha kurukutanta mantetere. Baraka, huyu ndo baba yako?
Ndio.
Baba Baraka, ni kweli mimi ni mgeni na haunifahamu hata kidogo, Ila nimekuja hapa kwako kwa lengo la kupata baraka kutoka kwako.
Baraka?
Ndiyo mume wangu, msikilize.
Wewe ni mshirikina? Yaani kwangu unaletea mganga, alafu ananiambia eti anataka baraka kwangu. Eh?
Mume wangu, mganga huyu mgeni.
Mimi sio mganga, mimi ni mgeni na nimekuja kwako kufata baraka. Nipatile mkono wako.
Mimi siwezi kukupatia mkono, wewe ni mchawi. Huu mkono wangu haushikwi na wachawi.
Mume wangu, unaongea kitu gani uko mbele ya mgeni?
Hivi una akili kweli? Mimi nitoe mkono wangu nimpe mchawi ili achukue nyota yangu, si ndio?
Mume wangu, unafika mbali. Unafika mbali kabisa. Na kingine unanitia aibu mimi. Kwa nini unaongea maneno mbele ya mgeni? Mgeni anakupa mkono akusalimie, unasema mchawi. Kweli jamani, mume wangu?
Baba, fanya kama anavyosema mama. Mpe mkono.
Wewe, nyamaza. Hauna haki ya kuongea kwenye nyumba yangu.
Nipatile mkono wako.
Mume wangu.
Ina maana nyinyi mmeungana. Eh? Nyinyi mmeungana, mmekuja kwangu mimi kunizunguka. Mbona siwaelewi?
Mume wangu, kwani una shida gani? Nimeshakwambia huyu ni mgeni, sio mganga na wala sio mchawi. Hebu msikilize basi. Acha ubishi mume wangu.
Kwa kuwa nakupenda.
Sawa.
Sawa. Nitakusikiliza kama jinsi unavyotaka.
Asante mume wangu.
Kwa shingo upande. Karibu. Karibu. Sasa mke wangu, mbona mgeni umemweka tu hapa, hujamwekea hata chakula? Eh? Karibu. Baraka mwanangu. Karibu, karibu mwanangu, karibu. Karibu sana. Nenda basi kaandalie chakula.
Hapana. Mimi hapa sijaja kupata chakula. Ila wakati wa chakula ukifika mimi nitakula. Nilichokifata hapa ni kuja kuleta baraka katika hii nyumba. Hivi unaweza ukanionyesha chumba ambacho unacholala wewe na mke wako? Kiko wapi?
Kile pale.
Sawa. Naomba mnisubiri, nakuja sasa hivi. Sawa mama?
Sawa baba.
Sawa.
Sawa.
Kaa mwanangu, kaa. Mke wangu, sasa mbona kuniambia kama una wageni?
Mimi nilikuwa nimekaa uani, ghafla nikasikia geti linagongwa. Naenda kufungua namkuta mwanangu Baraka yuko na mgeni.
Baraka, karibu sana.
Asante.
Hapa ni nyumbani kwenu, muda wowote unaruhusiwa kuja. Sasa mandele basi hata juisi pamoja na mgeni wapate hata chakula eh?
Mgeni yupo atakula tu, lakini Baraka hapa sio mgeni, jikoni anapajua, si ndio mwanangu Baraka?
Ndio mama.
Ah, chakula kipo jikoni cha kutosha, unaweza kwenda kujisevia.
Wayo.
Esa, esa, esa mwana Malombe.
Nileka Muzinda. Nileka Muzinda.
Mume wangu, una nini?
Wacha. Nileka Muzinda. Muzinda.
Mume wangu.
Wewe kweli? Baraka wangu. Baraka mwanangu.
Na baba.
Umekuwa kibaba.
Nireka muzinda muzinda. Ndaba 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 lacho Baraka chutinda maso.
Jasiri, kijana, kijana jasiri, jasiri, jasiri kijana.
Mbona sielewi? Eh?
Baba yake na Baraka. Utaelewa tu na kujua nini ambacho kinachoendelea. Ila ukweli ni kwamba yule mwanamke aliyetoka hapa alikufunga na tayari umeshatoka kifungoni.
Lakini yule ni mke wangu.
Wacha kurukutanta mantetele. Ni kweli ni mke wako, lakini kaa ukifahamu mwanamke ambaye asiyethamini familia ya kwako, huyo si mwanamke mwema. Mwanamke asiyothamini kizazi chako si mwanamke mzuri huyo. Sasa yule mwanamke aliondoka hapa alikufunga wewe na kudharau kizazi chako pamoja na mama wa mtoto wako.
Asubuhi kumekucha, minaziwa za pilika, nende kutafuta ili mama ale. Huku shule inanitaka, elimu inaningojea, maisha yananibana, ona yananonea. Imani inanipa, ipo siku ntapata, mambo yatajipa. Jasiri, jasiri, kijana jasiri, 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 kijana jasiri, jasiri,